Nimekuwa kwenye bunge lako tukufu hili toka asubuhi na nimesikiliza michango mingi. Nimefurahishwa na concerns za wabunge wengi kuhusiana na mapato yanayopotea ya serikali na wasanii husika kwenye makusanyo ambayo yanaweza kupatikana kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza niseme kwamba ni kweli YouTube ina hela, lakini kuna misconception kubwa. Sio hela hizo ambazo waheshimiwa wabunge wengi wanaziona. YouTube ni miongoni mwa platforms ambazo zinafanya shughuli ya kuuza mziki, streaming, lakini sio peke yake. Kuna platforms nyingi ambazo zinafanya shughuli hii, na kimsingi platforms ambazo zinapatikana kwenye nchi hii, YouTube ni ya mwisho kwenye kuingiza mapato, yani inalipa kidogo kuliko platform zote. Nitakupa mfano. Mheshimiwa Mwenyekiti, YouTube kwa views milioni 1 kwa nchi yetu inalipa kati ya dola 400 na 500. Kwa sababu kimsingi YouTube inalipa kutokana na nchi ambayo aliye-upload yuko. Kama kuna nchi nyingine ambazo zina matangazo mengi yanaweza kuwekwa, wanalipwa zaidi. Kuna mahali wanalipwa mpaka dola 1000 kwa views milioni 1. Lakini kwetu ni kati ya dola 400 na 500 kwa views milioni 1. Wakati Spotify wanalipa kwa namba hiyo hiyo ya views kati ya dola 7,000 mpaka 10,000 kwa streams hizo hizo. Tofauti ya YouTube na hizi platforms nyingine ni kwamba YouTube yenyewe ni visual, hizi nyingine ni unaweza kusikiliza peke yake. Kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna Napster, kuna Deezer, Tidal. Zote hizi zinafanya shughuli hiyo hiyo na zinalipa zaidi ya inavyolipa YouTube. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa tusitoe tu macho kwamba YouTube ndio platform peke yake inayolipa. Kuna sehemu nyingi ambazo wasanii wanaweza kupata kipato kikubwa na zinatakiwa kutolewa macho. Kimsingi YouTube inabidi kuwa na aggregator, lakini nchini kwetu hatuna aggregator hata mmoja. Sasa nilimsikia mheshimiwa mmoja asubuhi anaongea, ameliweka kama ni sehemu, yani wasanii na content creators ni sehemu, ni kosa lao, ni ufahamu wao kuwa mdogo. Sisi wengine tumejaribu kuhakikisha nchi hii inakuwa na aggregator kwa miaka karibuni 4-5 iliyopita. Sio swala rahisi, haliwezekani kirahisi rahisi. Pengine nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama tunataka kuwa na aggregator, basi serikali iingilie kati, jaribu kuharmonize haya majadiliano kati yetu na YouTube, tuone kama tunaweza kupata aggregator kwenye nchi yetu. Kwa sababu kimsingi Afrika Mashariki na Kati pekee yote aggregator ni mmoja tu, Mkenya, Ngoma VAS. Lakini wasanii wote wengine wanatumia Believe ambayo ni ya Ufaransa, agent wao ni Zeze ambao wako Kenya, Spice Digital ambayo ni ya South Africa ambayo agent wao kwa hapa ni Mziki, Menta Music ya Nigeria ambayo haina agent hapa, na Ngoma ambayo ni ya rafiki yangu Clemo ndio ya Kenya. Lakini kimsingi sisi hatuna aggregator, na watu wengi na wafahamu nikiwemo mimi mwenyewe tumejaribu kupata aggregator kwenye nchi hii, imeshindikana. Ndugu zangu wa Wasafi watakuwa mashahidi. Diamond Platnumz najua alienda mbele mbele sana, lakini kuna mahali alikwama, mpaka leo hana hiyo huduma. Sasa niombe serikali yetu iangalie namna ambavyo inaweza kulinda content creators wake, lakini pia na walaji, yani watazamaji na wasikilizaji wa kazi hizi zinazowekwa kwenye mitandao. Marekani kwa mfano, Marekani YouTube kwa mfano, ukiwa na views zinaonyesha kabisa nyimbo imesikilizwa mara ngapi nchi gani. Kwa hiyo Marekani wao wameweka, wanachukua kodi 30% ya nyimbo zote zinazosikilizwa, content zote zinazoangaliwa ikiwa zimeangaliwa nchini Marekani. Yaani wao wanachukulia kwamba kama mlaji ni Mmarekani, basi ametumia facilities zetu kuona kwamba anatumia hii YouTube. Kwa hiyo 30% yetu tunaitaka. Sasa mimi ningeishauri serikali, sisi na sisi tuna wasanii wetu wengi na wasanii wa nje ambao wanaangaliwa hapa. Kwa mfano DJ Khaled akiangaliwa Tanzania, si inakuwa inaonekana kwamba ameangaliwa mara ngapi? Na sisi tupate pasenti yetu kama sio 20, 30, lakini tuichukue. Kwa nini Wamarekani wachukue 30% Na sisi tusipate hata pasenti moja, wakati walaji ni wa kwetu. Fedha walizotumia na facilities walizotumia ni za kwetu, na sisi tunastahili fedha hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna platforms nyingine nyingi ambazo ni plugs ambazo wasanii wetu wanaweza kuweka mziki wao na wasikatwe hata kitu kimoja, yani wasipite kwa hawa aggregators. Ndio maana kwa sasa tumepunguza sana hii kufuatilia kuwa na aggregator, kwa sababu tunaona kwamba kuna namna mbadala tunaweza tukaendesha shughuli zetu bila kuwa na hawa aggregator. Kwa mfano TuneCore wanakuchaji kwa wimbo unao upload ama album na dola 10 ama dola 100 kwa album, na unapata ingizo lako lote ya nyimbo zako namna ambavyo.
Na kuongeza sekunde 20.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo nihitimishe kusema kwamba ningeiomba serikali hasa Wizara ya Mawasiliano ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia iweke dawati maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu hasa wasanii na content creators kuhusiana na ufahamu wa masuala haya, kwa sababu tunapoteza pesa nyingi na tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao ufahamu wao kwenye masuala haya ni mkubwa, wanaweza kutusaidia kutuongezea pato la taifa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.